Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Siku ya pili ya makabiliano eneo la Wisconsin kufuatia tukio la polisi kumpiga risasi mwanamume mmoja mweusi ambaye hakuwa na silaha siku ya Jumapili. Afrika yaweka historia baada ya kampeni kubwa kufanyika hadi kufanikiwa kutokomeza kabisa ugonjwa wa polio. Wagombea urais nchini Tanzania warejesha fomu zao ili kuidhinishwa na tume ya uchaguzi, huku upande wa upinzani ukilalamikia mchakato huo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Kumekuwa na makabiliano kwa usiku wa pili sasa eneo la Wisconsin, huku majengo na magari yakichomwa moto kufuatia tukio la polisi kumpiga risasi mwanamume mmoja mweusi ambaye hakuwa na silaha siku ya Jumapili. Jacob Blake alimiminiwa risasi wakati akifungua mlango wa gari lake katika mji wa Kenosha na sasa hivi bado yuko hospitali. Na kupata hadhari, baadhi ya picha katika taarifa hii ya Wazir Khamsin zinaweza kuwa za kukirihisha.
Kenosha ni mji mdogo, ghafla umekuwa kitovu cha ghadhabu. Makabiliano kwa usiku wa pili sasa, majengo na magari yamechomwa moto, ishara ya hasira baada ya mwanamume mwingine mweusi kupigwa risasi na polisi. Awali mamia ya vijana wa Kenosha walikiuka sheria ya kutoka nje usiku na kukabiliana na polisi, waandamanaji wakitaka haki kwa kupigwa risasi kwa Jacob Blake. Walirushiwa mabomu ya machozi, lakini walirudi tena na kukabiliana na polisi. Hatuondoki, walipaza sauti zao. Yote haya ni kutokana na yaliyojiri siku ya Jumapili wakati polisi walipoitwa kutatua mzozo katika nyumba moja. Kupitia picha za video kwa njia ya simu, Jacob Blake mwenye umri wa miaka 29 anaonekana akienda upande wa pili wa gari huku polisi wakimfuata nyuma na silaha zao. Wakati anafungua mlango, polisi anatoa silaha. Na mara milio ya risasi inasikika. Waliokuwepo karibu wanaanza kupiga mayowe na honi ya gari inasikika wakati Bwana Blake amelalia usukani. Mwenza wake Jacob Blake akiwa hapa na dadake alikuwepo na anaeleza alichokiona.
It wasn't no just one shot. Let me just put you down for a little bit.
Hawakufyatua mara moja.
That man literally just grabbed him by his shirt and looked the other way and was just shooting him with the kids in the back screaming.
Wacha nikueleze. Alimshika shati na kuanza kumpiga risasi, na watoto walikuwa wanapiga mayowe.
Familia ya Jacob Blake inasema lazima haki ipatikane. Wanataka watu waunge mkono kwa kujitokeza barabarani ila wasifanye vurugu.
From his mother and from his my brother and his father, we're encouraging people to protest peacefully, not to be destructive.
Kuanzia mama yake na kaka yangu ambaye ni baba yake, tunawaomba watu wajitokeze, ila wasivunje amani.
We want justice and we want proper justice.
We are going to make sure that justice is done for everyone.
Kwa mara nyingine tena, utendaji wa polisi nchini Marekani umesababisha mgawanyiko mkubwa. Lakini meya wa Kenosha anasisitiza kuwa vurugu barabarani sio njia mwafaka.
Is what occurred last night in the city of Kenosha is unacceptable.
Kilichotokea usiku katika mji wa Kenosha hakikubaliki.
Rioting and looting is not something that is acceptable to the community.
Uwizi na uporaji sio njia sahihi kwa jamii hii, na wahusika lazima wawajibishwe kwa hili.
And therefore, that also has consequences and people will have to be held accountable.
Polisi waliohusika wamesimamishwa kazi kwa muda. Tukio hili ni la hivi karibuni kuzua joto la kisiasa katika mwaka huu wa uchaguzi. Mwendesha mashtaka wa Kenosha anasema ofisi itafanya uchunguzi haraka, lakini akasema maamuzi makubwa kama haya hayawezi kufanywa kwa haraka. Wazir Khamsin, BBC.
Na sasa tunaungana naye mchambuzi wa masuala ya Marekani aishie jimbo la Wisconsin, Profesa Ndirangu Wachanga. Karibu sana Prof. Hali iko vipi kwa sasa katika maeneo hayo?
Asante Zuhura. Kwa hivi sasa bado kuna uchungu mwingi ambao unaendelea. Hili swala lilitokea Jumapili na kumekuwa na maandamano kwenye huo mji wa Kenosha na pia kwenye miji mingine kama hapa Madison ambapo mimi ninaishi. Kulikuwa na maandamano hiyo Jumapili jioni, yamekuwa hapo jana na hatujui yale yatakayojiri hii jioni.
Kwa hiyo Profesa, inaonekana polisi nchini Marekani hawajajifunza chochote kutokana na tukio la George Floyd, sio?
Yaonekana hivyo, lakini ikumbukwe kuwa Hili ni jipu ambalo limekuwa likitokota kwenye historia ya nchi hii kwa zaidi ya miaka 400 tangu nyakati zile za utumwa. Yanayoendelea sio mapya. Wamarekani wenye asili ya Kiafrika hawajakuwa na uhusiano mzuri na polisi kwa muda, lakini sasa kuna idhibati nyingi, hasa kupitia teknolojia ya kunasa visa kama hivi na pia teknolojia ya kusambaza idhibati hizi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini la kuvunja moyo ni kuwa yote na sote tunashuhudia tanzia hizi katika kona zote za ulimwengu.
Huu ni mwaka kama tunavyojua wa uchaguzi hapo Marekani. Kumekuwa na makongamano, wanasiasa wakuu wamezungumza, lakini kuna ambao wamezungumzia hasa kuhusiana na suala hili la ubaguzi wa rangi nchini humo Marekani.
Naam, limekuwa likizungumziwa na wengi, lakini linazungumziwa kutoka kwa mitazamo tofauti. Gavana wa jimbo hili la Wisconsin, Tony Evers na makamu wake Mandela Barnes walilishutumu tukio hili na kuwaomba wakazi wa jimbo hili ikiwa wasiharibu mali ikiwa wataandamana kushutumu yaliyojiri hiyo Jumapili. Lakini wengi ambao wanasiasa wenye mlengo wa kulia ama Republican wanachozungumzia sana ni kuwa maandamano kama haya yakijiri, kile ambacho kinazungumziwa hasa pia na vyombo vya habari ni uharibifu wa mali, wala sio chanzo cha kile kilichowafanya watu kutoka manyumbani mwao na kuelekea kwenye mitaa na kuanza kuandamana wakipinga visa kama hivi.
Lakini Profesa, mazungumzo yamekuwepo, watu wamekuwa wakizungumza, viongozi wamesema, lakini kuna mabadiliko yoyote katika taasisi ya polisi?
La hasha, na hilo ndilo ambalo linahuzunisha. Naweza nikataja kuwa kwa hasa kwenye muda huu wa kiangazi kile ambacho tumeshuhudia ni kuwa ni kizazi kipya ambacho kinaanzisha haya maandamano. Hawa ni vijana takriban wenye umri wa miaka 21, 22 ambao sasa wanasema kuwa tumechoka. Wameona wazazi wao wakifanyiwa unyama kama huu, na kile ambacho wazazi wao wamekuwa wakipewa ni hotuba kama hizi ambazo hazijaleta mabadiliko yoyote.
Naam, shukran sana. Ni Profesa Ndirangu Wachanga huyu ambaye yuko huko jimbo la Wisconsin.
Asante.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Afrika imepiga hatua muhimu katika juhudi za kuangamiza polio duniani. Tume huru imetangaza kuwa bara la Afrika limeweza kutokomeza maradhi hayo ya polio. Polio sasa imeenea tu Afghanistan na Pakistan. Ni hatua ya kihistoria baada ya wafanyakazi wa afya kushiriki katika kampeni kubwa kabisa ya kutoa chanjo barani humo. Nigeria ndio nchi ya mwisho Afrika kutangazwa kwa uhuru na polio baada ya kuwa na karibu nusu ya maambukizi yote duniani chini ya muongo mmoja uliopita. Esther Kahumbi anatueleza zaidi.
Misbahu Lawandidi anajitambulisha kama manusura wa polio. Anasema maisha yamekuwa na changamoto, lakini hajaruhusu polio kumzuia kufanya mengi ambayo watu ambao hawajapooza wanafanya. Misbahu hakupata chanjo ya polio akiwa mtoto, lakini sasa akiwa ndiye rais wa muungano wa kitaifa wa manusura nchini Nigeria, anajivunia kusaidia kuhakikisha vizazi vijavyo havijapitia aliyoyapitia.
We ask anybody
Huwa tunawaambia watu, unatuona sisi, unaona namna ilivyo vigumu kwetu, huoni ni muhimu kumlinda mwanao asiwe kama sisi? Kwa sababu tunafahamu yote ambayo familia zetu zimepitia.
our family have encountered.
Misbahu anacheza kandanda ya watu walio na polio, mchezo aliobuni karibu miaka 30 imepita. Ametembelea kote Nigeria na baadhi ya wenzake kuwahimiza wazazi kuwapa wanao chanjo.
So many people rejected polio.
Wengi walikataa chanjo ya polio, lakini wakati tunawatembelea wanaona ilivyo vigumu kwetu hata kuwafikia walipo, tunavyotambaa na tulivyojitolea kuhakikisha familia zetu zina afya bora.
Polio ni virusi vinavyosambaa kwa haraka, kawaida vinapatikana katika maji na kuwaathiri watoto chini ya umri wa miaka 5. Inaweza kusababisha misuli kukosa nguvu, lakini pia inawawacha wengi wakiwa wamepooza. Hakuna matibabu, lakini kuna chanjo. Imekuwa tatizo kuhakikisha watu wanapata chanjo.
Mizozo katika eneo la ndani la Ziwa Chad nchini Nigeria na wasiwasi kuhusu chanjo yenyewe imeifanya kazi ya wahudumu wa afya ngumu. Mwaka 2013, wahudumu 9 wa afya wa kike walipigwa risasi katika mji wa kaskazini wa Kano, huku uvumi ukienea kwamba chanjo hiyo ilikuwa ni njama kutoka mataifa ya Ulaya. Lakini shinikizo la kuwaleta pamoja viongozi wa kidini na serikali pamoja na wafanyikazi katika jamii ilifanikiwa kuwahimiza wazazi.
We know that some healthcare workers
Tunajua baadhi ya wahudumu wa afya wamelipa gharama kubwa na kufariki dunia huku wakitoa chanjo ya polio kwa watoto. Na hasa nataka nichukue fursa hii kuwakumbuka wote hao kwa ujasiri wao na kujitolea.
for their bravery and their commitment.
Tangu mwaka 1999, zaidi ya chanjo bilioni 9 za polio zimetolewa Afrika na mataifa zaidi yanatangazwa kuwa huru kutoka polio. Karibu watoto milioni 1.8 wameepuka virusi hivyo. Nigeria ndiyo nchi ya mwisho Afrika kutangazwa kuwa haina polio. Juhudi za kuitangaza Afrika kuwa haina virusi hivi zimechukua miongo mingi, na huku tukifikia mwisho wa mbio hizi, virusi vya korona vikajitokeza. Kulikuwa na wasiwasi kwamba rasilimali za kiafya zitaelekezwa kukabiliana na COVID-19, lakini licha ya janga, Afrika imemaliza safari na leo inasherehekea habari hizi njema. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhra Yunus. Rais wa Tanzania John Magufuli ameidhinishwa na tume ya uchaguzi ya kuweza kuwania tena urais mwezi Oktoba. Rais Magufuli amerejesha fomu za kuwania urais leo mjini Dodoma akiwa ameambatana na Mama Samia Suluhu ambaye ni makamu wa rais. Wagombea wengine wa vyama vingine pia wamerejesha fomu zao. Magufuli anatarajiwa kupambana na aliyekuwa waziri wa zamani wa mambo ya ndani Bernard Membe kutoka chama cha ACT ambaye naye pia amewasilisha fomu yake katika ofisi ya tume ya uchaguzi mapema leo na kuidhinishwa. Mgombea mwingine kutoka upinzani ambaye fomu yake imepokelewa na tume ya uchaguzi ni Tundu Lissu. Lissu amelazimika kusubiri kwa muda mrefu kuweza kuwasilisha fomu hizo. Upande wa upinzani umekuwa ukilalamika kuwa unabughudhiwa na mamlaka katika hatua hii ya awali ya kuchukua na kurejesha fomu.
Jumla ya wagombea wetu wanne, mmoja wa udiwani na watatu wa ubunge, wamekutwa na visa vya kukamatwa, kuteswa na kutekwa na watu wasiojulikana. Kwa mfano, mgombea wetu wa udiwani alipigwa mapanga akaumizwa vibaya na akatupwa. Na wagombea wetu watatu wamekutwa na visa vya kupigwa na kutekwa na kukamatwa.
Taarifa iliyotolewa na chama kikuu cha upinzani Chadema imetaja mifano kadhaa ambayo imedai wagombea wake wamekabiliwa na matatizo kwenye mchakato wa kurejesha fomu. Sehemu ya taarifa hiyo imedai kuwa matukio hayo yanateteresha uchaguzi. Imeitaka tume ya uchaguzi kuchukua hatua kuzungumzia madai wanaoyatoa na kusema ukimya wa tume unawapa mashaka kuelekea uchaguzi mkuu. Tume ya uchaguzi inatazamiwa kutangaza orodha kamili ya wagombea wote hii leo kabla ya kampeni kuanza rasmi kesho Jumatano. Na sasa basi tunaungana na Emmanuel Kawishe, mkurugenzi wa huduma za kisheria wa tume ya uchaguzi. Bwana Kawishe, tumewasikia msemaji wa Chadema akiwalaumu kwa kuwa kimya. Kwa nini mmekuwa kimya?
Zuhura, si kwamba tume imekuwa kimya. Kama unavyotambua ni kwamba tokea asubuhi Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ikimaanisha makamishna pamoja na secretariat, walikuwepo kwenye mchakato wa kuteua wagombea wale wa kiti cha rais pamoja na makamu wa rais. Endapo kuna masuala yametokea ya kufanana kama ambayo analalamikia huyo mheshimiwa, basi yaripotiwe katika vyombo husika, kwa sababu kama mtu ametekwa, mtu amekatwa mapanga, hilo sio swala ambalo tume inaweza kalishughulikia. Hilo ni criminal, hilo ni kosa la jinai ambalo linatakiwa liripotiwe katika vyombo stahiki. Kwa hiyo kama akilaumu tume, kwa kweli atakuwa hajatutendea haki.
Kwa hiyo nyie, kwa mfano, ikathibitishwa kwamba hatua hizo kweli wamefanyiwa, wametekwa na kadhalika, mtawasaidiaje ili haki yao iendelee?
Moja ni kwamba lazima ijulikane ametekwa katika mazingira namna gani, na kama kweli ametekwa, sio kama mtu amejiteka mwenyewe, basi kuna labda hali si njema kwake. Kwa hiyo kuna sheria na taratibu, na anayethibitisha kwamba mtu huyu aidha ameonewa au ametendewa ndivyo sivyo, huwa ni chombo kimoja tu cha kutafsiri sheria na kinachotoa haki ambacho ni mahakama. Kwa hiyo endapo mahakama itasema mtu kweli hakutendewa haki, basi tume ipo kwa ajili ya kufuata sheria, kufuata taratibu, kanuni na miongozo ambayo hata tume yenyewe inaitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na wa haki.
Emmanuel, kwa nini shughuli kubwa kama hii ya kurejesha fomu mmepangwa kufanya siku moja tu?
Sheria ya Taifa ya Uchaguzi inaeleza bayana kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatangaza siku ya uteuzi. Sasa ili iweze kutangaza siku nyingine ni lazima kuwe na jambo ambalo limeshindikana kabisa. Na labda tu nikufahamishe kwamba tunapofanya uteuzi ni kwa mujibu wa ratiba ambayo imetolewa na tume. Kwa hiyo ratiba inaonyesha kwamba uteuzi ni leo tarehe 25 na kampeni zianze kesho. Sasa tunapoteua kuna fursa ya kuweka mapingamizi. Ina maana ukipanga siku tofauti tofauti, basi kuna wagombea wengine ambao watakosa haki ya kuwekea wengine pingamizi, lakini wao watawekewa pingamizi kwa sababu muda wa kuwekewa pingamizi ni muda wa kisheria wa saa 24 tokea muda ambao mtu ameteuliwa.
Emmanuel, kwa kifupi tu, mgombea wa Chadema amesubiri sana kuidhinishwa, kulikuwa na tatizo lolote?
Hapakuwa na tatizo, ila yeye hakufuata utaratibu ambao umetolewa na tume.
Shukran sana. Ni Emmanuel Kawishe huyo mkurugenzi wa huduma za kisheria wa Tume ya Uchaguzi nchini Tanzania. Wizara ya mambo ya nje ya Uganda imewarudisha nyumbani baadhi ya maafisa wake waliokuwa katika ubalozi nchini Denmark. Hii ni kufuatia kugundulika kwa mazungumzo yao ya siri ambapo baadhi yao wanadaiwa walikuwa wakijadili namna ya kugawanya fedha zilizosalia kutoka kwa bajeti ya mwaka wa fedha uliopita. Gazeti moja huru nchini Uganda, The Daily Monitor, ilifichua mazungumzo hayo. Kupata kufahamu zaidi kuhusu swala hili tunaungana na mwandishi wetu akiwa Kampala nchini Uganda, Ali Mutasa. Ali, hebu tueleze zaidi, mazungumzo yalikuwa nini hasa?
Mazungumzo ya hao maafisa katika ubalozi wa Uganda nchini Denmark wakizungumzia pesa ambazo hazikutumiwa na ubalozi kwa sababu ubalozi kumefungwa shauri ya ugonjwa tandavu wa COVID-19. Kwa mujibu wa sheria, pesa hizo lazima zirejeshwe mwisho wa mwaka wa fedha katika mfuko maalum wa serikali, Consolidated Fund. Lakini hao maafisa waliamua kwamba wajilipe wao zile pesa kama marupurupu, na hilo ni jambo lilikuwa na kinyume cha sheria, na ndio mambo alikuwa akizungumza.
Kwa hiyo wakifika Kampala, kipi kitafuata au kuna utaratibu gani kwa wafanyakazi hao?
Upo utaratibu wa kisheria. Kwanza, kwa mujibu wa Wizara ya Nchi za Nje ni kwamba itakwenda kwanza ipelelezwe kuona makosa gani wamefanya kisheria kule Denmark. Watakwenda kupeleleza, na wakishapeleleza hapo wataamua ikiwa wachukulie hatua za kisheria au kama hawana makosa, au labda ilikuwa tu ni upuuzi wakifanya katika mtandao wa Zoom, lakini kwamba halikuwa na makusudi ya kuiba zile pesa, basi itakuwa wataendelea na shughuli zao na mambo mengineyo. Lakini kwa hivi sasa ni kwamba yani wamehizika watu kwa sababu ya mambo waliozungumza kwenye mtandao wa Zoom.
Ali, kwa kifupi tu, licha ya watu kuhamasishwa na vita kutangazwa dhidi ya ufisadi, ina maana maafisa wa serikali hawajajifunza kuhusu ufujaji wa mali ya umma, sio?
Kusema kweli ni hivyo. Hata Rais Museveni mwenyewe wa Uganda amelaani pesa zinazoibwa na maafisa wa serikali, na alisema karibuni kwamba yeye anawajua nani mafisadi, lakini kitu hanacho ni ushahidi wa kutosha kuchukuliwa hatua.
Shukran sana. Ni mwandishi wetu huyo alikuwa jijini Kampala, Ali Mutasa. Hii ni BBC na mimi ni Zuhra Yunus. Ni Zuhra Yunus Kanas. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mko nami Zuhra Yunus. Hadi leo bara la Afrika ndilo eneo ambalo halina maambukizi mengi ya ugonjwa wa COVID-19 kama maeneo mengine. Mpaka sasa kuna maambukizi milioni 1 na karibu watu 23,000 wamefariki dunia kulingana na shirika la kudhibiti magonjwa barani humo CDC. Afrika Kusini ndio inaongoza katika idadi ya maambukizi na mipaka ya nchi hiyo bado imefungwa. Wageni wengi wamesalia nchini humo wakiwemo takriban raia 40 wa Ivory Coast. Mariam Omar anasimulia zaidi.
Zaidi ya raia 30 kutoka Ivory Coast wamekwama nchini Afrika Kusini tangu janga la korona kuanza na mipaka kufungwa nchini humo. Wamekuwa wakijaribu kurudi nyumbani kwa miezi kadhaa sasa. Miongoni mwao ni mwanamitindo Masanieki.
La situation ici devient compliquée pour moi. Mon agent s'occupe
Hali hapa inazidi kuwa ngumu. Wakala wangu ananitunza vyema, lakini sio jambo rahisi kwake, kwani wamekuwa wakinilipia kodi kwa miezi 6 na sifanyi kazi yoyote. Mimi si mwanamitindo peke yake ninayewakilishwa. Ingekuwa vizuri kama serikali ingetushughulikia ili tujue ni lini tunaweza kwenda nyumbani.
Tege Blaise ni mwongozaji wa vipindi vya televisheni. Alitakiwa kukaa Afrika Kusini kwa miezi 3 tu, lakini amekuwa huko kwa miezi 7 sasa. Amempoteza baba yake anaishi Abidjan katika kipindi hiki.
Ce que nous vivons ici depuis pratiquement 4 mois,
Nilimpoteza baba yangu na sikuweza kuhudhuria mazishi. Gharama ni kubwa na maisha yanazidi kuwa magumu kila siku. Ninazidi kusongwa na mawazo na machungu yananizidia.
gérer le quotidien devient de plus en plus pénible.
Tunahisi tumetelekezwa. Ninaiomba serikali ya Ivory Coast iwakumbuke watoto wake. Natumai ombi langu na maoni yetu yatasikika.
Kwa sasa inaonekana kuwa watapata nafuu tu pale wataletewa ndege kuwarejesha nyumbani, lakini hatua hii itagharimu kila mmoja dola 2,000 za Kimarekani, na wanatarajia msaada kutoka kwa serikali ya Ivory Coast. Nchi nyingine kama vile Cameroon, Morocco na Senegal zimefanikiwa kuwarudisha raia wao nyumbani kutoka Afrika Kusini katika wiki za hivi karibuni. Mariam Omar, BBC.
Na kabla kumalizia matangazo haya ya Dira, sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Aliyekuwa kamanda wa Bosnia Serb Ratko Mladic ameanza kuwasilisha rufaa dhidi ya hatia yake ya mauaji ya kimbari na uhalifu dhidi ya binadamu kwenye mahakama ambapo majaji watatu wanaisikiliza kwa njia ya video. Rufaa hiyo ya siku mbili tayari ilichelewa kutokana na matatizo ya kiafya ya Mladic pamoja na mlipuko wa virusi vya korona. Mladic alihukumiwa kifungo cha maisha mwaka 2017. Aliongoza mauaji ya Waislamu wa Kibosnia wakati wa vita vya Bosnia mwaka 90. Waziri Mkuu wa Sudan Abdallah Hamdok amesema suala la kuondosha nchi yake kwenye orodha Marekani iliyowahusisha na ufadhili wa ugaidi ulijadiliwa wakati wa mkutano wa waziri wa mambo ya nje Mike Pompeo. Vikwazo hivyo vilianza mapema miaka ya 90 baada ya Marekani kuituhumu Sudan kuhifadhi watu wenye siasa kali akiwemo Osama bin Laden. Ziara Bwana Pompeo inaanza huku Marekani ikijaribu kushawishi nchi za Kiarabu kuweka sawa uhusiano na Israel. Wafanyakazi wa masuala ya dharura kwenye jimbo la Maharashtra magharibi mwa India wamesema takriban watu 12 wamethibitishwa kufa baada ya jengo la ghorofa 5 kuporomoka siku ya Jumatatu. Wengi bado hawajulikani walipo. Saa 19 baada ya janga hilo kutokea, kundi la waokoaji limeweza kumtoa mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 4 kutoka kwenye kifusi. Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na taarifa kuhusu nahodha wa Manchester United Harry Maguire ambaye polisi wa Ugiriki wanadai kwamba alijaribu kuwahonga. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.